Waalaikum salam wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wa Saadat TV, tuko na mwenyekiti wa Tarikatul Kadiria Ar-Razikia akiongozana na kiongozi mwingine huku Sharifu, kutuonyesha hali ya mabadiliko ya mazingira tokea kipindi alichotuacha mzee wetu Sheikh Salim bin Mubarak.
Sharifu.
Kwa hiyo kiongozi yeye atazungumza ni yapi mabadiliko ambayo yamefanyika kwa miaka hii miwili inshallah.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Ama kwa kifupi tu tunatimiza miaka miwili toka baba yetu shekhe wetu mtawafu dunia na katuacha mtoto wake mridi wake, tukaanza harakati ya kubadilisha mazingira, kuonyesha jinsi gani tuko tuna ni muhibu wetu. Baadhi ya mazingira tubadilisha kuonyesha tuna harakati tuna hamu mabadiliko. Ni hapa juu tumeweka signboard mpya, tumeweka taa za kisasa, tumepiga rangi vizuri, tumeweka zulia hili chini, na watu leo mashallah wamekuja kutangulia kabla ya hauli kesho. Basi yote haya ni mabadiliko, kila mwaka hadi mwaka tunabadilisha kutokana na jinsi gani tunakwenda. Shekhe wetu atuambia siku moja, shikamaneni, pendaneni, sameheaneni, oneaneni huruma, ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo tumesameheana, tumeshikamana, tumeona huruma, ndio mafanikio haya yanakuja baada ya kufuata maneno yake. Na maneno haya yapo kwenye Qur'ani, sameheaneni ipo kwenye Qur'ani, pendaneni kwenye Qur'ani, hamwendi peponi mpaka mpendane, ipo kwenye Qur'ani, sameheaneni kwenye Qur'ani, shikamaneni ipo kwenye Qur'ani. Mafanikio yanakuja, ndio haya mafanikio sasa hivi tunakwenda, tuko vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, muridi wa Islamu, wananchi kwa ujumla, karibuni. Leo tunaanza kuzindua mara ya kwanza Alhamisi hii inakuwa ni dua ya shekhe wake, shekhe wetu Said Swaleh Izadin, yule pale picha yake, yule pale picha yake shekhe wa shekhe wetu, na yule pale shekhe mwenyewe Salim bin Baraka Mti Mkavu Gaharani, anaitwa Sheikh Salimu Mbaraka Salimu Mbaraka Abdallah Mansur Hatimi. Hiyo ni silsila yake. Kwa hiyo hapa tuko Zawia Kuu, na Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, mwakani tubalike zaidi na zaidi, tushikamane.
Amin.
Lakini maneno yake sio maneno yetu, maneno yake na Mwenyezi Mungu na Mtume amesema tushikamane, tupendane, tusameheane. Haya yote ni kutwize adabu za kitwarika. Muridi ni wasamina wa atwana, kusikiliza na kutii. Wa assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali mheshimiwa?
Asante sana kaka yetu na kiongozi wetu. Tunaona kwamba yale sasa aliyokuwa akituambia mzee kwamba mtaona maajabu pindi nitakapokuwa mimi nimeondoka, ndio haya matunda tunaanza kuyaona.
Mashaallah.
Mimi nikutakie kila la kheri.
Allahumma amin inshallah.
Kuwa na subra kaka.
Amin.
Subra ndio kila kitu, tutafaulu kwa ajili ya subra.
Amin. Amin inshallah.
Tunajua kwenye uongozi hakukosi maneno, watu kusema yabebe kwa ajili ya Sheikh Salim Mkavu, ili tukamilishe hili jambo lake.
Mashaallah. Allahumma.
Hata siku ya kiyama tukienda kuonana naye tutamkabidhi jambo lake likiwa salama salimini. Mimi niseme hata tuzungumze mengi, tutazungumza kesho inshallah.
Atumalize inshallah.
Naona mbele yangu huku yupo Sharifu Sharifu Ahmed.
Taifu Ahmed.
Tukizungumza maneno bila hawajasema hawa, sisi tumekosea pakubwa. Hata shughuli tukiifanya hawajasema hata neno moja hawa, kizazi cha Mtume nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumefeli mahala pakubwa. Kwa hiyo naam,
Ashekhe wetu atuhusia Sharifu, hata awe mdogo hivi tumpe heshima yake, hata awe mdogo kidogo, ni damu ya Bwana Mtume.
hakika hakika hakika.
Kwa Sharifu, karibu, samahani, mimi naweza kusema kabla yako.
Sallallahu
Kwa hiyo Sharifu Ahmed, sisi tunaenzi yale aliyotuachia Sheikh Salim Mubarak.
Samehe.
Hata leo chombo chetu cha habari unaona kimeandikwa Saadati Online TV, ni chombo cha mabwana. Kwa hiyo karibu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atakubariki kuyasema kwa leo. Sisi hatukupangii, hatuwezi nyewe kuwekea mipaka, hata useme mpaka kesho, sisi tuko tayari kwa ajili yako. Karibu.
Sisi tunachoshukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote yanayotokea aliyotuachia shehe wetu na mambo aliyotuachia na matunda yake aliyotuachia ndo haya. Sasa inatakiwa tuonyeshe yale aliyotuambia, tushikamane, Tupendane na mambo mengine yote.
Amin.
Kwa hiyo kwa hayo tu, yani kwanza inatosha matunda yake. Kwa hiyo sasa sisi tufanye yale ambao waliotuachia, sio makundi wala nini au kubishana, kufanyani. Sisi tufanye yale yanayotakiwa kufanyika, kama Sheikh Mbaraka alivyosema.
Hakika.
Sitakuwa na mengi zaidi, sisi ni kufanya kazi.
Sheikh, hebu tupe faida kidogo tu. Kule nje tumeona leo kuna ngamia mkubwa sana, tena mkubwa mkubwa. Hebu tupe siri ya ile jambo leo likoje hivi?
Hili jambo ni zito sana, kwa sababu wakubwa ndivyo walivyopanga na ndivyo wanavyokwenda katika mambo ya masaadati, ndio hivyo yanavyokuwa.
Wakubwa waliopanga
Hakika.
Kwa sababu mwaka jana ile tulipata
ng'ombe 4,
ng'ombe 4, mwaka juzi ile kulikuwa kuna ngamia pia, na leo papatikana ngamia. Basi jambo zito sana, ndivyo masaadati walivyokuwa.
Kwa nini nimesema hebu tupe siri ya hiyo ngamia? Huo mwaka juzi alikuwa mwenyewe yupo, sababu sasa tunazungumza miaka miwili ambayo hayupo sasa.
miwili,
Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa hatuna, lakini tuone leo kuna mabadiliko haya ametueleza kiongozi wetu, lakini pia ndani ya hii miaka miwili tunaona ngamia mkubwa sana.
Ndio kubwa sana kabisa.
Ni maajabu makubwa ya Sheikh Salim Mti Mkavu.
Ndio mzee alivyo, kwa sababu jinsi ilivyokwenda sasa, ukubwa sasa ndio unaonekana. Kwa hiyo inatakiwa
Sasa ndio
mshikamano.
tushikamane, mshikamano wetu
tunamuishi Sheikh Salim sasa kwa vitendo. Mungu atubariki.
Amin.
Mungu atubariki sote.
Amin.
Na nyinyi masharifu mtuombee sana dua.
Amin inshallah.
Amen.
Kazi hii na kazi yetu muombe sana Mungu iende salama.
Amen.
Mimi nafikiri kwa leo, kwa sababu ni maandalizi haya, tuingie jioni kwa jambo la nafasi yenu iko sana.
Na wewe ongea na wewe.
Najua hapo wamesema sana kidogo sana, lakini mkipewa ile nafasi yenu mtatuambia siri ya mabwana, siri ya mtume. Haya, inshallah. Mimi nafikiri tukomee hapo, turidhie tuishi hapo.
Asante sana.
Mimi ni Abdulkadir, ripota wa Saadat TV kutokea hapa Arusha. Ndugu watazamaji, itazameni Saadat TV. Leo usiku kunakuwa na mambo makubwa sana na kesho kuna jambo kubwa sana. Kwa hiyo tusirefushe maneno, tuseme kwa hapa patoshe.